Asante sana. Tukisalia jijini Dar es Salaam, baadhi ya wakazi wa kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni jijini wameliomba jeshi la polisi kuweza kufanya operesheni maalum dhidi ya makundi yaliyoibuka ambayo yanadaiwa kufanya uhalifu wa vitendo vya udhalilishaji kwa wananchi waliounga mkono zoezi la upimaji ardhi la kumaliza migogoro ya ardhi katika kata hiyo. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa ni Nura Mohamed anasimulia zaidi.
Ombi hilo linatokana na kundi hilo likiwa na mapanga kudaiwa kuvamia katika nyumba ya Bwana Suleimani Mohamed Ali usiku wa tarehe 13, kumteka na kumpeleka katika msitu jirani na mto Mpiji na kumfanyia vitendo vya ukatili.
Saa 3 usiku kuniachia, walinipa simu yangu, lakini wakiwa wameshaniathiri tayari na kunichukua 180,000 mfukoni mwangu ambaye nilitoka nayo kazini. Nilimpigia rafiki yangu simu usiku huo nikiwa niko mtoni, akaja akaniokota na kunipeleka kituo cha polisi kutoa taarifa na kupata PF3.
Aidha, baadhi ya wananchi wanaelezea namna walivyoamua kuondoa familia zao kutokana na vitisho vya kundi hilo.
Baadhi ya watu wameamua kutoa vitisho na wengine wameweza kumfanyia vitendo vya kinyama ndugu yetu mmoja ambao ni mmojawapo ambaye anashirikiana na DDC kuweza kufanya katika hizi shughuli za upimaji ili migogoro iweze kuisha.
Sisi tunakubaliana na zoezi hili ambalo pia bado linaendelea. Naiomba serikali kwa wale wanaokuja kuleta vitisho ipate kuchukua mkondo wake na kuwashughulikia, kwa sababu nia yetu sisi wananchi tunataka tuishi kwa amani na kwa utulivu.
Othman Mtono ni mtendaji katika kata ya Mabwepande, amekiri kuwapo kwa makundi hayo ya uhalifu.
Taarifa tunayo na taarifa vitisho, kwa maana kuna watu ambao wamekuwa wakisapoti serikali kwamba kwenye zoezi hili limeshakuwa kama ni mkombozi na watu wameshakuwa sasa. Kuna kundi jingine hawapendi kuona vitendo hivyo vina watu hilo wenzao wanasapoti serikali katika kuhakikisha tunapimiwa.
Wananchi wa Mabwepande waelewe nia bora ya DDC na serikali katika kuondoa migogoro iliyopo katika eneo hili la Mabwepande.
Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni limekiri kuwepo kwa tukio hilo na kuahidi kulifanyia kazi kwa kuwasaka wahusika ili wakabiliane na mkono wa sheria.